Naam, hali gani mtazamaji wa Bongo5 TV na Mtanzania ambaye unatufuatilia hivi sasa? Tupo katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, na kubwa ni kupokea timu ya taifa ya Tanzania TAIFA Stars baada ya kupata sare ya bila goli lolote, kwa maana 0-0 katika mchezo dhidi ya Algeria, na hivyo kufuzu katika michuano hii ya AFCON nchini Ivory Coast. Na kubwa hii leo tupo katika uwanja huu na nyuma ni mashabiki hao wakianikiza kuelekea mapokezi haya, kuhakikisha mapokezi yanakuwa mazuri na yenye kuvutia. Hakika vijana wamefanya kazi kubwa. Tutaendelea kupata kila kinachojiri hapa baada ya timu kutoka ndani huko katika ukaguzi. Jina langu ni Mzafumo, niko na mwenzangu Sadede Chumvi wa Mawe, Umoja wa Mataifa. Huwa siku zote anajikunguta tu pupu. Aga.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, hao ni mashabiki wa TAIFA Stars, wanaitwa TAIFA Stars Supporters. Popote ambapo timu ya taifa inaenda, popote timu ya taifa ambapo ipo, wamekuja kwa ajili ya mapokezi baada ya kufanikiwa kufuzu AFCON ya mataifa ya Afrika, AFCON 2024 kule nchini Cameroon pamoja na Ivory Coast. Timu yetu imefanikiwa kushinda mchezo miwili katika kundi baada ya kumfunga Niger ikapata alama 3, lakini pia ikapata sare na wakapata ushindi dhidi ya Uganda. Kwa hiyo tukaweza kupata jumla ya alama 7. Mchezo wa mwisho jana dhidi ya Algeria tulikuwa tunahitaji sare na tumeweza kufanikiwa kupata sare na hatimaye kuibuka na ushindi na kupata alama 8 ambazo zimetuwezesha kufuzu katika michuano hiyo. Tumeweka rekodi bwana, ugenini hatujawahi kufungwa mchezo wowote. Ni rekodi hiyo ya timu ya taifa ambayo imeweka ugenini ikiwa haijafunga mchezo wowote. Mashabiki wanaanikiza hapo furaha. Tazama hiyo, wanarudi maneno haya. Tazama master hapo mbele. Hatari. Hao ni mashabiki na hiyo ni furaha baada ya timu yetu kufanikiwa kufuzu kwa mara ya tatu. Mara ya kwanza tukifanya hivyo tangu mwaka 1980. Baada ya miaka 39 tunakuja kufuzu tena 2019 kule Egypt tukaenda AFCON. Hatujachukua miaka mingi tena, tumeweza kufanikiwa kufuzu tena 2024 michuano ambayo inatarajiwa kufanyika kule nchini Ivory Coast pamoja na Cameroon. Ni mashabiki hao ambao wamejitokeza, wapo tangu saa 5 za usiku kwa ajili ya kuja kuipokea timu ya taifa ya Tanzania ambayo imemwaga jasho jingi sana katika mchezo wa jana dhidi ya Algeria. Watu wengi walikuwa hawaamini kitu gani ambacho kinaweza kufanyika kutokana na kikosi ambacho mwalimu Amrouche ameweza kuita, lakini kwa performance na namna ambavyo imecheza, wachezaji wameweza kujitoa sana kupambana. Mchezo wa jana umeonyesha ni kweli kabisa tulikuwa tuna dhamira ya kuelekea katika fainali za AFCON. Wachezaji wote waliweza kujitoa. Pongezi kwa kocha kwa namna ambavyo aliandaa game plan yake imeweza kutusaidia na kuweza kupata alama moja. Tumeweza kucheza kimbinu zaidi na kuweza kuibuka na kupata alama moja ambayo imetuwezesha kufika kufuzu katika hatua ile ama katika ile AFCON kule nchini Ivory Coast. Tupo hapa na Hamza Fumo, tupo na Hamza Fumo hapa kuhakikisha tunakuletea updates zote kutokea hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere.
Niseme kwa au mna maswali? Eh? Haya, mimi niseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Kazi haikuwa rahisi kama ambavyo mliona. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefika salama, lakini vile vile tunawashukuru Watanzania wote kwa pongezi zao, kwa hongera zao, kwa timu, kwa serikali. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sapoti kubwa ambayo ameonyesha kupitia timu hii, kupitia wizara yetu. Tumekuwa na TFF bega kwa bega katika hatua za kambi, katika hatua za safari kwa muda wote tangu safari hii ya AFCON ilianza mpaka sasa tumefika hapa, tumefuzu. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais, hata kabla ile mechi kuchezwa alikuwa amekwisha timiza ahadi yake ile ya milioni 500. Tunazo wizarani, tunasubiri tu taratibu na kushirikiana na TFF ili tuziwasilishe kwa wahusika. Lakini vile vile tuseme tu jambo jingine kubwa ni kwamba Kwa safari hii, kwa kazi nzuri ambayo imekwisha fanyika, tunavyoenda mbele sasa, jicho la serikali na ufadhili wa serikali na uangalizi wa serikali kwa timu hii chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi aliowateua katika wizara, Mheshimiwa Damas Ndumbaro, Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, Naibu Waziri, pamoja na wenzetu wote ndani ya wizara na Baraza la Michezo. Sasa timu uangalizi wetu utakuwa mkubwa zaidi. Mnajua kwamba timu yetu imeshafuzu, hii ni mara ya tatu. Mwaka 80 tuliishia group stage, mwaka 2019 tuliishia group stage. Basi mwaka huu serikali itakuwa bega kwa bega na TFF ili angalau tuvuke hapo sasa. Mpira wetu umekuwa sana, michezo yetu imefika hatua kubwa sana. Kwa hiyo tutajitahidi sasa angalau tuone kwa yale ambayo kocha amekuwa anayahitaji, TFF wanahitaji, kile ambacho kinawezekana kule Ivory Coast ili tuende vizuri, lakini pia tutaandaa utaratibu mzuri kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF ili Watanzania wengi waweze kwenda katika ushiriki huo. Mimi nilikuwepo mwaka 2019 kule Cairo, tulikuwa na Watanzania wengi walijitokeza, lakini sasa safari hii tuende na wengi zaidi na tuna timu nzuri bora kuliko huko nyuma. Kwa hiyo nadhani tutakuwa pamoja. Nitoe wito tu kwa Watanzania tuendelee kuisupport timu yetu kama ambavyo tumefanya katika kipindi hiki. Haikuwa kazi rahisi, lakini tumeweza.
Kama wangekuwa hawataki kupata matokeo, kwa nini walikuwa na makasiriko? Maanake walihitaji matokeo, na ndio maana unaona kwamba hata wao pressure ilikuwa iko juu zaidi, kwa sababu pia kumaliza mechi zote ukiwa umeshinda ni jambo kubwa na ni rekodi kubwa, maanake rekodi ambayo wameikosa na waliovuruga ni sisi Tanzania. Kwa hiyo lazima tujipe hongera sisi Tanzania kwamba tulicheza vizuri na ndio maana tukapata matokeo ya ugenini dhidi ya Algeria.
Ndimbo, tumalize na taarifa ya kikosi. Mmerejea, tunafahamu kwenye kikosi kuna wachezaji ambao wanacheza nje ya bara la Afrika. Wote wamerejea, wapo Tanzania au mmeachana huko, wengine wamesharudi kwenye majukumu ya vilabu?
Tunafahamu kwamba baada ya mechi za national team manake wachezaji wanarudi kwenye klabu zao. Kwa hiyo wachezaji ambao wanacheza nje wengi wamekwisha jiunga na klabu zao, na hata hawa ambao wanacheza nyumbani manake ni kwamba pia wanakwenda kujiunga na klabu zao kwa sababu kuna majukumu ya klabu zao pia.
Kwa hiyo hamjarudi nao.
Lakini pia tuko na Mzamiru Yassin. Bwana, kwanza hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Bwana, ulifikiria nini muda ule ambapo unaona kabisa ule unakwenda ukaamua kidogo kupoteza 2-3 ili mambo yaende vizuri?
Ilikuwa ni moja ya malengo yetu ambayo ilitupeleka kule, kwa hiyo ilikuwa ni time ambayo kocha alitupa maelekezo tufanye vile. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vile kulingana na maelekezo ambayo tulipewa.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaipeleka timu ya taifa AFCON kwa mara nyingine?
Nafurahi sana kwa sababu ni ndoto ya kila Mtanzania alikuwa anaelekea hicho. Nafurahi kufanya hivyo.
Sana na hongera ni kwetu sote wa Tanzania. Haikuwa kazi rahisi kupata matokeo ugenini na moja kati ya timu ngumu, moja kati ya timu ambazo zina msuli mkubwa, lakini hatimaye tumefanikisha na kuweza kufuzu kwenda AFCON 2023. Lakini shukrani kwa Watanzania ambao walikuwa nyuma yetu, shukrani kwa waandishi wa habari ambao walikuwa bega kwa bega na sisi, lakini asante pia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye wakati wote tumekuwa naye pamoja, amekuwa akitoa ahadi mbalimbali ambazo zimekuwa chachu. Na kikubwa ni Tanzania bendera kuweza kupepea vizuri, na bendera imepepea ugenini na hatimaye bendera ya Tanzania inapepea mpaka Ivory Coast.
Ndio, Ndimbo umekuwa unasafiri na timu, tuambie timu yetu imekuwa inafanya imeweka kama rekodi fulani hivi ugenini hatujawahi kupoteza mchezo wote.
Yaani jambo kubwa ni jambo kubwa kwa maana kwamba kila mchezaji anapoondoka hapa kwenda kucheza mchezo wowote, maanake anajua kwamba amebeba matarajio ya kila Mtanzania. Kwa hiyo tunapokwenda ugenini, maanake kila mmoja anapambana vile ambavyo inawezekana. Lakini hata hapa nyumbani pia tumekuwa tukipambana na Watanzania wanapojitokeza kwa wingi uwanjani, wachezaji pia wanaona kwamba ni jambo la nchi, kwa hiyo wanapambana mara zote, na ndio maana unaona hata kwenye kufuzu kwetu ziko mechi ambazo tumepata ushindi wa hapa nyumbani, lakini kuna mechi ambazo tumepata matokeo ugenini. Kwa jumla yake tumeweza kufuzu kwenda AFCON.
Wenyeji wa huu mchezo walionekana kutokuwa na matokeo, yani.
We have the coach.
Yeah, first of all, let me thank Mama Samia, Her Excellency, for the effort what she did for our team.
The Foreign Minister, Minister of Sport, and our TFF and our players, those fighter, those warrior in the field. And happy, I'm happy, very, very happy for our supporters. I thank all the people who send us the message to give us that support. I'm happy for each Tanzanian. Really, this is, it was my hope, it was my goal, it was my plan to make them small time happy, and I'm very, very happy for that.
Coach, it seems to be impossible to close the finish, but you make it. What did you saw before the game?
You know, is that love what we have with our people here, our supporters. And sometimes, you know, when we have that determination to make people happy, you make it. That effort for the players, for people around, and also, you know, the president of Republic, Mama Samia, Her Excellency, she give big, big support for this national team, for all the things about condition of work, condition of stay, traveling, everything. And we thank her very, very much because she make his boy happy and people happy in Tanzania. And I think, and I hope this is not the last. We are going to work for to put this team in the top. Slowly, slowly, like we say, pole pole, and we are going to arrive to our goal.
Mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunashukuru viongozi wetu, wachezaji wenzetu na Watanzania kwa ujumla waweza kutuombea mpaka kufanikisha jambo hilo kufuzu katika michuano hii. Tunasema kwamba tunashukuru kwa dua zao na kwa mchango ambao ulipofikia hapa. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa wetu Rais, mama yetu, kwa kutupatia ile hamasa hapa tumeipata na hatujaishia hapa. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, tunaomba kama serikali tuweze kutushika mkono. Tunapokwenda huko ni pagumu zaidi, basi tuweze kutushika mkono kila hatua yetu.
Nataka nifahamu kwa mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini ilionekana hamtetereki, kitu gani ambacho mliambiana wakati mlitulia sana?
Hamna kitu kikubwa tunaambia ni hamasa tu. Hamasa na kusema maelekezo ya mwalimu, basi ndio kitu ambacho kinatufanya kuwa bora zaidi uwanjani na kutuweza kuruhusu goli. Hicho ndio kitu ambacho kutuwezesha mpaka tuweze kufanikisha kufaulu katika mtihani ule pale. Asante sana.